Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima, uliporuhusu neema ya nguvu zako kutuatamia tena usiku wa leo, na kwa neema yako umetupa tena kibali cha kuishi Jumanne ya leo. Tunakushukuru kwa nguvu zako, kwa kuwa sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina lako Yesu. Ninakushukuru sana Mungu ambaye umetujalia neema ya uzima wako usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha sisi na malango ya nyumba zetu. Umetujalia neema ya mapumziko mazuri, umetuponya na mauti, umetuponya na vifo vya ghafla, umetuponya na maradhi, umetuponya na magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeuona wema wako tena kwa namna ya kipekee sana. Tunapoiona siku nzuri ya Jumanne ya leo, mioyo yetu imejawa na shukrani. Wewe usiyelala wala kusinzia, ambaye unatuwazia mawazo yaliyo mema, tunakushukuru sana kwa sababu unatuwazia mawazo yaliyo mema. Siku nzuri ya Jumanne ya leo unatuwazia mawazo yaliyo mema kwenye biashara zetu, unatuwazia mawazo yaliyo mema kwenye ndoa zetu, unatuwazia mawazo yaliyo mema kwenye ofisi zetu, unatuwazia mawazo yaliyo mema kwenye nchi yetu, unatuwazia mawazo yaliyo mema kwenye kanisa lako, unatuwazia mawazo yaliyo mema kwenye huduma ulizotupa. Wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo mazuri ya kutupa tumaini katika nyakati zetu za siku hizi za mwisho. Tukurudishie nini Mungu wetu kwa sababu ya ukarimu na upendo wako huu ambao Baba unatenda juu ya maisha yetu. Tunakushukuru Mungu wetu wa rehema, tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru Mungu kwa nafasi hii nyingine tena uliotupa Jumanne ya leo, ili Mungu tukaweze kukutumikia. Neno lako linasema lolote tulifanyalo tulifanye kwa nguvu zetu zote, maana kule kuzimu hakuna nafasi ya kufanya lolote. E Bwana, tunaomba tunapoenda kuitumia siku nzuri ya Jumanne ya leo, tunaomba Mungu tukakutumikie kwa nguvu zetu zote, hata kama tutakutumikia kwa kupasa papasa, lakini Bwana tukaweze kukuona katika jina la Yesu Kristo. Hivyo tunajikabidhi mikononi mwako Baba, turehemu kwa jinsi ambavyo tuliwaza vibaya usiku tulivyokuwa tumejipumzisha, na yamkini wakati mwingine tulivyokuwa tumeamka asubuhi tumewaza mawazo mabaya. Baba, ninaomba turehemu, tuoshe na kututakasa kwa damu yako takatifu. Umesema tutakuwa watakatifu kwa kuwa Baba yetu wa mbinguni ni Mungu mtakatifu. Nami ninaomba ututakase kwa damu yako Kristo katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Ndipo majira haya Baba tunapoenda kusikizisha sauti zetu ili tuweze kusikia kutoka kwako Baba, ninaomba katika jina la Yesu utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu ukapate kutusaidia Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shauku ya mioyo yetu tukaweze kuelewa sauti yako unapoenda kusema nasi katika fundisho hili la kinabii Jumanne ya leo. Sema nasi katika jina la Yesu. Ninamkemea yule adui ambaye huja na kulibeba neno lako ndani yetu, ninamkemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini Baba, asante kwa ajili ya muda huu. Tunajiweka chini ya mkono wako ulio hodari, tunataka tukasikia kutoka kwako Bwana. Mioyo yetu iko tayari kusikia kutoka kwako Mungu ambaye unatamani kutusikizisha, unatamani tusikie sauti yako e Mungu mchana na usiku. Bwana, unatamani kutusikizisha sauti yako Baba. Sisi si kama ile mithali isemayo ya kwamba kama wale watoto ambao walipigiwa ngoma lakini hawakutaka kucheza. Baba, ninaomba tusaidie tukasikia kutoka kwako na tukaweze kuyasimamia yale yote ambayo Roho Mtakatifu unataka useme nasi. Na mimi ninaomba ukanitumie kama mtumwa nisiyekuwa na faida, ukanitumie tu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lako jema ambalo Baba unataka tukaweze kulitimiza kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne ya leo. Tuko tayari Mungu wetu kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nimshukuru Mungu sana kwa neema na fadhili zake ambazo zimeendelea kuwa pamoja nasi. Kwa wale ambao tumekuwa tukiambatana nao kwenye huduma hii ya Amka na Yesu, wanakumbuka na wanafahamu tumekuwa na maombi maalumu ya kila mwaka, huwa tunaita maombi ya siku 40. Mwaka huu pia tutakuwa na maombi haya ambayo tutaanza tarehe 17 mwezi huu wa 11, yani Ijumaa ya wiki ijayo. Ijumaa ya wiki ijayo. Nitapenda niweze kuungana pamoja na wewe mpendwa mwana wa Mungu kwa kadiri ya neema ambayo Mungu ataiachilia juu yako, tuweze kuambatana pamoja kumtafuta Mungu kwenye maombi yetu ya siku 40, tukaweze kujifunza kitu kutoka kwa Bwana, tukaweze kupokea kitu kutoka kwa Bwana, na tukaweze kuambatana pamoja kwa siku hizi 40 ambazo Mungu ataweza kutujalia neema ya kujifunza pamoja na kumwomba Mungu pamoja kwa kweli kwa siku hizi ambazo Roho Mtakatifu atatujalia neema. Mimi sipangi kukosa, siwezi nikapanga kukosa maombi haya. Kwangu ni maombi muhimu sana. Nafahamu namna ambavyo adui hayuko huru kutuachia tuweze kufanya maombi haya. Adui hakuwa huru kumwachia mwana wa Mungu Israeli atoke Misri kwenda Kanaani. Hakumwachia kiurahisi. Kuliambatana na mapigo makubwa sana ambayo Mungu alilazimika kumpiga Misri ili kumwachia mwana wake mpendwa, kanisa la Israeli aweze kutoka Misri kuelekea Kanaani kwenda kumtumikia Mungu aliye hai. Kwa hiyo usifikiri inaweza ikawa ni rahisi sana kushiriki maombi haya. Kuna vikwazo vingi ambavyo vimejipanga mbele yetu ili tusiweze kushiriki kwenye maombi haya. Lakini ninakuombea neema katika jina la Yesu. Neema ya Kristo iwe juu yako na wewe uweze kushiriki maombi haya kwa kadiri ya neema ambayo Mungu ataweza kuiachilia juu yako. Marko sura 5 mstari wa 21 mpaka wa 24, alafu tutaluka tutaenda mstari wa 20 na mstari wa 35 mpaka tutakapoweza kumalizia. Neno la Mungu linasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika ile mashua, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yuko karibu kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Kaenda pamoja naye, mkutano mkuu akamfuata wakimsonga songa. Mstari wa 35 anasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi, yani Yairo, wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini uzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, wakaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Wakamshika mkono kijana, akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe Chakula. Mpendwa mwana wa Mungu, kisa cha msichana huyu ambaye alirudishiwa uhai na Bwana Yesu ndicho kichwa kilichobeba neno la kinabii asubuhi ya Jumanne ya leo, ya kwamba hata kama tumefika kwenye pointi ya mwisho kabisa isiyowezekana, kwa Mungu wetu aliye hai yanawezekana. Juzi tulipata mtu mmoja ambaye alikuja kanisani kwetu, alikuwa na shida kwenye kichwa chake. Ana ugonjwa wa ajabu sana ambao sikuwahi kushuhudia kwenye maisha yangu, lakini inawezekana watu wengine walishawahi kushuhudia. Alikuja na shida ya kichwa chake kilikuwa kimevimba na kina madonda. Kichwa kwa maana ya sehemu ya kichwa ambacho nywele zinaota. Kichwa chake kimejaa madonda na kimevimba sehemu ya nywele zinapoota. Kichwa chote kimevimba, kina madonda na mpaka mdomoni. Ilikuwa ni hali ambayo ilikuwa inaogopesha sana kwa jinsi ambavyo ndugu yetu huyu alipokuja kwa ajili ya maombezi. Na mimi nilipata nafasi ya kumwombea, lakini sio tu nafasi ya kumwombea, nilipata nafasi ya kukaa naye kwa ukaribu, na unaweza ukaona vile vidonda vinavyotoa harufu na jinsi ambavyo unaweza ukaona mazingira ambayo kijana huyu amekuwa akiyapitia. Na kwa sababu ya mazingira hayo amejikuta watu wote wanamkataa, amebaki kuishi na mama yake mzazi tu ndiye ambaye anaishi naye na kumhudumia. Lakini ninataka nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, huyu kuhani mkuu Yairo alivyokuwa amemfuata Bwana Yesu, na baada ya kuonekana kwamba mtoto wake amekwisha kufa, Yairo aliambiwa na Bwana Yesu, usiogope, amini tu. Katika mazingira ambayo anaambiwa mtoto wake amekufa, Yesu anatoa neno la kinabii kwa ajili ya Yairo kwamba usiogope, amini tu. Yule Mungu uliyemwamini kwamba anaweza kumponya mwanao kupitia mimi mwana wake Yesu Kristo, na umeamini. Wakuu wote wa makuhani, viongozi wote wa makuu wa makuhani hawanitaki mimi Yesu, lakini wewe Yairo umeamini, umeamua kuchukua hatua kuja kunitaka nikamwombee mtoto wako. Hebu ninakwambia usiogope, amini tu, amini tu. Baba wa watu hakuweza kukata tamaa. Baba wa watu hakuweza kurudi nyuma. Baba wa watu aliamua kuchukua hatua ya imani, pamoja na kwamba ameshapewa taarifa kwamba mtoto wake amekwisha kufariki, lakini yeye hakuliona hilo. Yeye alimuona Yesu anayefufua, alimuona Yesu aliye hai, alimuona Yesu anayetenda ishara, miujiza na maajabu. Akasema haidhuru ya kwamba kweli mnaniambia ya kwamba mwanangu amekufa, lakini niko hapa na Bwana wa uzima, niko hapa na mwana kondoo Yesu Kristo, yeye aliye chanzo cha ufufuo na uzima, niko naye mahali hapa. Oh, Yairo hakutaka kuogopa. Yairo aliamua kumwamini Mungu. Yairo aliamua kumwamini Mungu, aliamua kumwamini Bwana Yesu, aliamua kuliamini jina la Yesu. Pendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, hata Jumanne ya leo wewe unayeamini jina la Yesu Kristo, ninakueleza mpendwa wangu, Yesu pia anaweza kukuponya wewe ukiamua kuchukua hatua ya kiimani ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kumwamini Yesu kwamba anaweza kukuponya. Si wote ambao wameokoka, mpendwa wangu, usifikiri wote wanaamini kwa habari ya nguvu ya uponyaji wa Bwana wetu Yesu Kristo. Si wote mpendwa wangu wanaamini hilo, si wote wanajua hilo, si wote, si wote. Ndio maana Bwana Yesu akamwambia Yairo, usiogope, amini tu. As long mimi niko hapa hai, amini tu, amini tu, wala usiogope, usiogope kabisa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu huyu Yairo akaamua kulichukua jambo hili seriously, akaamua kulichukua jambo hili seriously. Na unaweza ukaona Bwana Yesu hata alipoenda pamoja na Yohana, pamoja na Yakobo, pamoja na Petro, alipoenda kwenye nyumba ya Yairo, unaona jinsi ambavyo Mungu alimpa kibali na kuweza kumponya huyu binti mwenye umri wa miaka 12 ambaye alikuwa amekufa, na Yesu akarudisha uhai.
Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu na msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, haijalishi vitu vyako vimekufa kwa kiwango gani, Jumanne ya leo Bwana Yesu anaenda kurudisha uhai. Haijalishi ndoa yako imekufa kwa kiwango gani, Jumanne ya leo Bwana Yesu kwa jina lake anaenda kurejesha uhai. Haijalishi biashara zetu zimeharibika kwa kiwango gani, haijalishi kazi zetu zimeharibika kwa kiwango gani, haijalishi mambo yetu yamekufa kwa kiwango gani, lakini Bwana anatupa neno hili la ufunuo. Tuamini tu wala tusiogope. Yeye anaweza akafufua tena, maana amesema yeye atarudisha ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na paratu pamoja na ile miaka iliyopotea. Anasema yeye atairejesha, haijalishi vilikuwa vimekufa kwa kiwango gani. Kuna mtu mmoja siku ya jana akawa ananiambia, nimepoteza sana muda kwenye maisha yangu. Kuna mambo mengi Mungu alikuwa ananisemesha kwa habari ya kujenga ufalme wake, lakini kiukweli mimi sijaweza kusimama vizuri. Akaja akilia kwa machozi, nikaomba kwa ajili yake, nikamwambia, mpendwa wangu, bado Mungu anakupenda. Ndoto zako ulizo nazo unaweza ukazitengeneza tena kwa upya, ukaweza kutembea katika ndoto hizo. Nisikilize mpendwa mwana wa Mungu, haijalishi mazingira ambayo tunayapitia, haijalishi namna ambavyo tunapitia mpendwa wangu, lakini ninaweza nikakutangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jumanne ya leo Mungu tunayemtumikia yuko tayari tena kwenda kurejesha uhai, yuko tayari kwenda kuponya kwa upya, yuko tayari kwenda kutuinua kwa upya. Yeye yuko tayari mpendwa wangu, anataka kurejesha tena kwa upya. Lakini angalia kituko hiki ambacho Yesu anafanyiwa katika nyumba hii alipoenda kwa ajili ya kumfufua mtoto huyu. Biblia inasema kwamba watu wakamcheka sana alipowaambia kwamba huyu mtoto amepumzika tu. Na baada ya kuwa mtoto huyu ameweza kufufuliwa, unaweza ukaona shangwe na vigelegele katika nyumba ya Yairo jinsi ilivyokuwa. Nisikilize mpendwa mwana wa Mungu, inawezekana watu wakakucheka kwa sababu zao mbalimbali ambazo wanazijua. Unajua, katika maisha haya ya kuishi, tunapokuwa tunafahamiana, kuna vitu vingine tunaweza tukawa tunavichukulia sio serious, kwa sababu tunafikiri kwamba hivi havituhusu na hivi vinahusu akina fulani fulani, lakini ukweli ni hivi, Mungu anatamani kutusaidia. Mungu anatamani tena kurejesha uhai katika vitu vingi vilivyokufa. Nabii Habakuki analia akipaza sauti akisema ya kwamba Bwana, fufua kazi yako katikati ya nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Nafikiri hili ni jambo lingine ambalo pia tunaweza tukalibeba kwenye maombi yetu Jumanne ya leo, tukamwambia Mungu wetu, fufua kazi yako katikati ya majira yetu, fufua kazi yako katikati ya miaka hii, fufua kazi yako ile miaka iliyopotea, ile miaka iliyopotea Mungu wangu, ambayo uliahidi ya kwamba utaturejeshea ile miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, lile jeshi lako kubwa ulilolituma katikati yetu. Hebu twende tukamwambie Mungu akaweze kurejesha tena, akaweze kuturejesha tena mpendwa wangu. Sasa hii haijalishi kwamba vitu vimekufa kwa kiwango gani, haijalishi vitu vimeharibika kwa kiwango gani, lakini as long tunamwamini Mungu ya kwamba anaweza kafufua tena, ya kwamba anaweza kafanya vitu kuwa hai tena. Mpendwa wangu, Mungu anaweza kufanya. Bwana wetu Yesu Kristo anaweza kufanya. Jina lake linaweza kufanya. Wakati ambapo imefika ya kwamba madaktari wote wanasema jambo hili haliwezekani, hawaoni future katika matibabu hayo, hawaoni future juu ya mgonjwa yule. Sikiliza mpendwa wangu, nimekuja kumtambulisha kwako Bwana wetu Yesu Kristo, mshindi wa msalaba. Yuko tayari kukuhudumia Jumanne ya leo, yuko tayari kukuinua mpendwa wangu, yuko tayari kukuponya mpendwa wangu, yuko tayari kukutoa kwenye hicho kitanda ambacho umelala majuma hayo, miezi hiyo, miaka hiyo yote. Yesu anaenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu Yesu Kristo anaenda kukuponya tena kwa upya, lakini mpe nafasi aweze kufufua vile ambavyo vilikuwa vimekufa ndani yako. Mruhusu huyu Roho Mtakatifu aweze kufufua, aweze kuponya kwa upya, aweze kukuweka huru kwa upya. Bwana Yesu anatamani aweze kufanya hivyo kwenye maisha yetu. Na wewe mpendwa wangu unayenisikiliza, unajua vizuri namna ambavyo ulikuwa umerudi nyuma kwenye maisha yako ya wokovu. Unajua vizuri sana. Na mimi ninakuombea neema, ninakuombea neema ya kwamba uweze kutengeneza na Bwana katika siku nzuri ya Jumapili ya leo, kama utaweza kupata neema ya nafasi ya kufanya hivyo. Mimi ninataka nikuombee Kwamba Mungu aweze kukusaidia utengeneze mahusiano yako na Yesu. Mahusiano yako na Yesu ni ya muhimu sana kuliko mahusiano yako na mimi, kuliko mahusiano yako na mchungaji wako awaye yote, kuliko kitu chochote kile. Sijui namna nzuri ya kuweza kulizungumzia jambo hili, lakini kiuhalisia ni kwamba Mungu anataka utengeneze mahusiano yako pamoja na yeye. Anataka atengeneze. Na mimi ninatamani niombe pamoja na wewe mpendwa wangu ambaye unataka kutengeneza na Bwana. Ninataka niombe kwa ajili yako. Na kama utakuwa uko tayari, hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo Baba, ninaungama uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ninajitoa kukutumikia wewe Yesu. Kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, ninakataa kila laana, ninakataa kila mikosi, ninakataa kwa damu ya mwana-kondoo. Ee Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukatufunike na utukufu wako. Basi utukuze Mungu, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko haya ambayo Mungu tunakuomba, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako ambayo inatenda kazi. Na mimi ninamwombea mtoto wako huyu anapoenda kwenye majukumu yake siku nzuri ya leo. Baba, ninaomba ukamtumie Roho Mtakatifu, ninaomba ukamtumie Baba, tukakae chini ya uvuli wa mbawa zako Bwana, kujifunza kutoka kwako Mungu wa neema yote. Basi utukuze Mungu wewe ambaye uko pamoja nasi. Ninakushukuru Mungu wa neema yote kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutulinda, ukapate kutuatamia kwa utukufu wa jina lako. Naam Baba, majukumu yote yaliyoko mbele yetu siku nzuri ya Jumatatu ya leo, Baba, ninadhabihu mikononi mwako, nikiuliza neema yako Baba kwenda kuwa pamoja nasi tena, na utukufu wako Baba ukapate kutulinda. Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya kazi zote, ratiba zote, majukumu yote yaliyo mbele yetu kwa ajili ya siku ya leo. Baba, tuonekanie, tushindie, tupe ushindi mkuu kwa ajili ya kazi ambazo Mungu unaendelea kuzifanya katikati yetu. Mungu utukuzwe kwa ajili ya yote. Basi ninanyenyekea chini ya mkono wako leo dari, nikiuliza neema yako Mungu mkuu, jinsi ambavyo inavyotenda kazi. Na Baba yangu, ninaomba ukaendelee kutusaidia sasa. Basi asante Baba yetu kwa ajili ya muda ambao Mungu umetupa tena leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kujifunza na kusikia kutoka kwako Baba. Tunakushukuru. Ninaomba Mungu ya kwamba ukaendelee kutuimarisha na kutupa nafasi ya kuendelea kukutumikia we Mungu wa mbinguni. Basi uhimidiwe Bwana wa majeshi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba yetu tunaomba, amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ni kukaribisha tena tukaungane pamoja kwa ajili ya kuendelea kutafuta uso wa Mungu, kama nilivyotangulia kuzungumza awali kwamba kuanzia tarehe 17 mwezi huu, yani Ijumaa ya wiki ijayo, tutaenda kuunganisha nguvu pamoja kwa ajili ya kuwa na maombi maalum ya siku 40 ambayo tutapenda kuwakaribisha watu wote wa jinsia zote tukaweze kutafuta uso wa Mungu. Tamani Mungu akatusaidia kwa ajili ya jambo hili. Haya ni maombi yetu maalum ya kinabii ambayo huwa tunafunga kwa siku 40 kila mwisho wa mwaka tukimlingana Bwana, na tumeendelea kumwona Mungu akitenda mambo makubwa sana katikati yetu. Na ndiyo maana nina shauku kwamba Roho Mtakatifu akitupa neema, basi twende tukaunganisha nguvu pamoja kwa kumlingana Mungu kwa siku hizi 40. Na wakati huo tukiwa tunaendelea kabisa na mchakato mzuri kabisa wa kuandaa semina hii, tuna kila sababu ya kukukaribisha wewe mpendwa wangu, na ukafanyike kuwa balozi kwa watu wengine. Tuje kwa pamoja kabisa tumtafute Mungu. Baba, ninakushukuru sana Mungu mwenye rehema na kweli, Mungu unayetuwazia mawazo mazuri, mawazo ya kutupa tumaini katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho ambayo dunia imechanganyikiwa. Naomba Mungu wangu ukapate kutusaidia kizazi chetu hiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu,